Are you? Hope you are doing excellent. For us, everything is fine. We glorify the name of our living Father in excellent way. Praise the Lord. Shalom, shalom. Bwana apewe sifa. Hope everything is well and excellence. For us also it is excellent. Hallelujah. Hallelujah. Okay. So today we will discuss our Bible study concerning the Luke chapter 4 verse 1. Ukipata muda na nafasi yako utasoma mstari wa kwanza mpaka wa 44. Kuna yote ya kujifunza, lakini katika hapa hii Luka 4 kuanzia mstari wa kwanza tukisoma mpaka hiyo mwisho wa 44, somo hasa somo, yani tunajifunza kwamba hapa katika hii Luka, yani kichwa cha somo ni kwamba sisi kama watoto wa Mungu kujitambua. Bwana Yesu asipewe sifa. Kujitambua kama watoto wa mfalme, kujitambua kama watoto wa Mungu aliye hai. Haleluya, watumishi wa Bwana. Hiko ndio kichwa cha somo. Tunatakiwa tujitambue kama nini? Watoto wa mfalme. Haleluya. Tujitambue kama watoto wa nani? Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 12 tunaona pale Bwana Yesu alipokuwa anajaribiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Alipitia majaribu. Alikuwa, can you imagine, baada ya kufunga 40 days akaingia in the trial. Lakini katika hayo majaribu alifanyaje? Alishinda. Bwana Yesu apewe sifa. Na yote ya kujifunza. Lakini katika hapa hii Luka 4 kuanzia mstari wa kwanza tukisoma mpaka hiyo mwisho wa 44, somo hasa somo, yani tunajifunza kwamba hapa katika hii Luka, yani kichwa cha somo ni kwamba sisi kama watoto wa Mungu kujitambua. Bwana Yesu asipewe sifa. Kujitambua kama watoto wa mfalme, kujitambua kama watoto wa Mungu aliye hai. Haleluya, watumishi wa Bwana. Hiko ndio kichwa cha somo. Tunatakiwa tujitambue kama nini? Watoto wa mfalme. Haleluya. Tujitambue kama watoto wa nani? Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 12 tunaona pale Bwana Yesu alipokuwa anajaribiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Alipitia majaribu. Alikuwa, can you imagine, baada ya kufunga 40 days akaingia in the trial. Lakini katika hayo majaribu alifanyaje? Alishinda. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakutia nguvu muda huu na saa hii, wakati wa leo na jioni leo. Japokuwa unapitia changamoto aina gani ile, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakutia nguvu usimame katika neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukijitambua kwamba watoto wa Kristo ni kwamba tunatakiwa tutembee katika neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tunaishi huku duniani, tutambue kwamba sisi hapa duniani sisi ni wana wa mfalme. Sisi hapa duniani ni wafalme na makuhani katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, na tujua kwamba vita vyetu sio vya damu na nyama, sio juu ya damu na nyama hizi flesh. Ukiona mwezio amekuboa, ukiona kazini watu wanakukera kazini, mawifu, I don't know, yani you don't understand. No, don't bother concern those people. Nenda katika roho zilizokuwa nyuma hawa watu. Bwana Yesu apewe sifa mfalme. Bwana Yesu apewe sifa mwana mfalme. Haleluya. Tunapigana katika falme na mamlaka, tunapigana katika wakuu wa giza hili, tunapigana katika watoto, katika wakuu wa anga la mahali hapo ulipo, karaba mamasika. Hao ndio wanaokuchanganya, hao ndio wanaosababisha hivyo conflicting quarrels, kuto kuunderstand. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwamba jioni leo tuna Mungu anatukumbusha kwamba tujitambue sisi kama wana wafalme, sisi tujitambue na mamlaka tuliyokuwa nayo. Hatutakiwi kuogopa, tunatakiwa tusimame, tu wake up, usiseme hakarapa masoto kwamba Ukristo ni kwenda Jumapili kanisani. No, thank you. Ukristo it's all about daily devotional. Hallelujah. Kasanda raba mama sika raba mavaga. Shetani kazi yake kuchinja, kuua na kuharibu. Na tujue kabisa yani vita vyetu ni wakuu wa anga, wakuu wa giza, maroho ya mizimu upande wa mama yako, upande wa babako. Haya mavita ndio kupigana nayo, sio binadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio unakuta binadamu anatumia, lakini wewe usitumie nguvu zako kwa hao binadamu, tumia nguvu zako kupiga ile roho iliyokuwa nyuma ya binadamu hao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sisi kama watoto wa Bwana, haleluya, kama watoto wa Bwana tutembee katika neno, tuone baba, tumemwona baba yetu alishinda na neno. Shetani alipomjaribu pale akamwambia, we kama mwana wa Mungu, hebu geuza hayo mawe ya mkate. Mungu alimwambiaje? Bwana Yesu akamwambia kwamba hatutoishi kwa mkate bali tutaishi katika kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Roko sata, haijalishi unapitia nini, katika magumu gani unayopitia, ninakuencourage, simama katika neno, utavuka, wewe ni mshindi. Sisi ushindi ni hakika, kwa sababu kwamba baba yetu alishinda na sisi pia tunashinda. Haleluya, tunashinda. Ushindi Ni lazima watashindana, lakini hawatashinda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sisi kama watoto wa mfalme tunatakiwa tujitambue sasa, tusimame katika neno, tusimame katika maombi, tusimame tukiwa tuna meditate the word of God day and night. Ninamaanisha sio kwamba muda wote wewe ukiamka asubuhi mpaka jioni, wewe hata ukiwa kazini, yani wewe huna hata muda wa kumeditate the word. No, upo kazini, jaribu hata kusema sema hata sala yetu ya Baba mbinguni kitaratibu, au sema neema Bwana yetu Yesu Kristo, au sema kwa jina la Yesu thank you God, au sema chochote, au hata imba, instead ya kukaa vile unavyokaa idle bila kusali in meditation in your heart. Ndio hapo mashetani anakuvamia, ndio hapo hila za ibilisi zinakuvamia. Na uhakika shetani ni mbaya sana. Shetani ana hila na hizo manguvu yake ya giza, hizo roho chafu za kuanga, roho za giza ni chafu, hizo ndio maadui zetu. Tusimame watoto wa Kikristo, tuamke, tusikubali kuonewa na mapepo wachawi, tusikubali kuonewa na wachawi, tusikubali kuonewa na mashetani, tusikubali kuonewa na wakuanga. Kumbuka Mungu wa amani alimseta shetani chini ya miguu yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kila kitu unashangaa vitu sometimes haviendi, roho nguvu za giza katika ulimwengu wa roho zimezuia baraka zako. Unashangaa mambo hayaendi katika familia, mambo ya watoto wako hayaendi, kumbe ni roho chafu. Kwa hiyo sasa hivi tusimame, tuchukue mamlaka yetu kama watoto wa mfalme, kusimama katika ujasiri, kusimama katika neno, kusimama katika imani ya Mungu, tukivaa zile silaha zote za Bwana, tukizivaa ikiwepo moja hapo ni amani, utakatifu, neno la Mungu, imani, helmet of salvation, raka sandara babosika rika mandara masata. Kwa hiyo sasa ninakutia nguvu mpendwa, ni wakati wa kusimama na tujue kabisa tuko siku za mwisho. Hokoraba mamasika, tusimwache, yani devil not today. Devil not today. Ametuonea imetosha. Sasa hivi ni wakati wa kurejesha vya kwetu na kusimama katika msingi wa neno la Mungu, kusimama katika Ukristo. Sisi ni Wakristo, sisi ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anakaa ndani yetu. Kwa hiyo tuna mamlaka na nguvu. Shetani, mapepo, mashetani hao wakuu hawana chochote. Reke sita. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninakutia nguvu mpendwa. Simama katika neno, kuwa jasiri, hata katika hilo utavuka, utaona ukuu na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tujue kabisa Mungu wetu anaishi, Mungu wetu anatupenda, na yeye ndio anatawala dunia, anatawala mbinguni, anatawala duniani, anatawala hata kuzimu, na hadi huko hapo anatawala. Kwa hiyo tusiogope, tusifadhaike. Mimi ni mfano katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Hakuna silaha za kichawi, za kiganga, wala za kimapepo zisizoweza kusimama mbele yako, zitafanikiwa. Mimi ni mfano, hazijawahi kusimama hata kwako pia hazitoweza kufanikiwa, kwa sababu tuna nguvu za Mungu, tuna Roho Mtakatifu. Mungu anaishi, anatupigania. Haleluya, haleluya sana, haleluya sana wana mfalme. Kwa hiyo nikutakie shalom shalom jioni ya leo. Usiache kusoma hiyo sura yote. Ukisoma hapo Mungu atakutia nguvu, na zaidi yote usimamie katika hata ule mstari wa 18, ujue kabisa Mungu amekutangazia ushindi, Mungu amekutangazia kufunguliwa, Mungu amekutangazia kukuweka huru hayo mateso unayopitia. Bwana Yesu apewe sifa. Mateso mwisho, shida mwisho. Haleluya, haleluya watoto wa Bwana, haleluya wana mfalme. Kuugua na mateso lazima vinakimbia leo. As long umesikia hili neno, pokea uponyaji wako, pokea uhuru wako, pokea baraka zako, pokea nguvu za kiroho, pokea fire of Holy Ghost. Na mimi pia nimepokea fire of Holy Ghost. Haleluya wana mfalme, sifa na utukufu apewe Mungu wetu anayetupenda. Ah, what wonderful God. Rakasata rababa maseta. Sifa na utukufu apewe Bwana, sifa na utukufu apewe Bwana. Nimetia nanga ndani mwa Yesu, oh, sitatikisika milele daima. Haleluya, sifa na utukufu apewe Bwana Mungu anayetupenda, anayetulinda na anayetupigania. Haleluya, haleluya, amen. Shalom. Baba.